Ile tabia ya dada yako Chichi usije kuwa nayo hata kidogo, yaani hata kidogo. Yaani wewe hapa nyumbani ndio ibaki na kutegemea, yaani hata huko uraiani raia wamekuwa wakiniuliza idadi ya wadogo zangu, nimekuwa nikikutaja wewe peke yako, na imani hata wazazi wetu huko Haira madukani waliko wanajua kabisa huku duniani hawana mtoto tena anaitwa Chichi kwa tabia alizokuwa nazo. Hazimpendezi Mungu wala hazimpendezi mtu yeyote huku chini ya jua. Hivyo sitopenda wewe uwe na tabia kama ya dadako Chichi.
Oh, oh, oh. Penzi la msela la msela. Mm-hmm.
Sawa, hii heshima ulionayo sasa endelea kuwa nayo. Au unapenda yale maisha anayoishi dada yako Chichi, ile yale ya uteja, anavuta bangi, marafiki zake wanaume hawaeleweki, wengine wana mitatuu, yani ovyo ovyo. Anaishi kama mwanaume, mtoto wa kike. Mimi sitopenda uwe kama alivyo dada yako Chichi. Glory, nataka uendelee kuwa hivi hivi na hii heshima yako. Juzi tu Chichi na genge lake wamenikaba, yaani mpaka mimi kaka yake nakabwa mimi na genge lake. Chichi ananiongelesha mimi oi oi oi, ananiona kama mimi msela mwenzie.
Sawa kaka, sitakuwa kama dada.
Naomba ujifunze kupenda na ikikupendeza naomba niwe lecture wako. Maana
Unajua Chichi, nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Unajua Chichi ni mwanamke mzuri sana. Mwanamke ambaye unahitaji mabadiliko, unahitaji matunzo, ukae kama mwanamke. Sasa binafsi mimi tangu siku ya kwanza tumekutana nimetokea kukupenda sana. Na nikaona kuna haja ya mimi kukaa na kuzungumza na wewe, nikueleze hisia za moyo wangu. Naamini utabadilika, utakuwa kama mtoto wa kike, utavaa stara na kisha nikuoe. Na ndio maana nimekuita hapa nikwambie hayo. Nakupenda sana.
Ndio ulichoniitia hicho? Yaani umenitoa kwenye mishe zangu kuja kuniambia mimi mambo kama haya. Wewe umechanganyikiwa eh?
Chichi, kumbuka wewe ni mwanamke tu na utabaki kuwa mwanamke.
Nani alikwambia mimi mwanamke? Au nani amekwambia mimi nataka kuolewa? Nani amekwambia mimi nataka mahusiano? Nitakuzingua sasa hivi. Yaani nitakuzingua sasa hivi. Afu siku nyingine mimi ukiniita usiniletee habari kama hizo. Ndoa ndoa. Yaani siku nyingine ukiniita, niite kuna madili. Unanitaita habari za ndoa, unajua ndoa wewe.
wako si unajua umepinda, nikabede ile mimi nakuja kwako, kozi nimechagua kuilinda na kuitunza samani yako. Mi nimeona dhahabu kwenye gofu, ndo maana halisi ya mapenzi upofu, hata waseme nini watoe povu, na kupenda zalani sina tahofu. Penzi la msela hujui kanga hujui dela, nachoamini ni ufukara, weswa mapanga swa sigala. We nipe nafasi utaona, utaona nini ni mapenzi nipe.
Kaka, mimi naona hali imekuwa ngumu. Nimejaribu, nimezungumza naye, lakini mzee huwezi amini. Kanitolea nje afu kanitamkia maneno makali kinoma. Oh, sijui nini, siku nyingine unaniita uniite mishe za maana, sijui na nini, siku nyingine nakuzingua. Alisema mwanamke anatisha yule. Mimi naona kama si niachane naye tu rafiki yangu.
Mwanangu, kwa ile ile sauti.
Acha. Yaani nakwambia ni balaa.
Sasa hiyo imekuwa kali. Lakini mimi nikutie moyo. Sawa. Sababu gani? Wewe kaza. Ipo siku atabadilika. Pamoja na ugumu wake, ipo siku tu atarudi kwako. Sawa. Tena wa hivyo wao wanarudi wenyewe bila kufosiwa.
Siamini ndugu yangu ujue. Sema nitajaribu tena kwa mara nyingine. Nijaribu bahati yangu, nikiweza basi Mungu mkubwa. Vipi tupitie nyumbani basi mara moja tunywe hata juisi. Si unajua tena?
Wangu kwamba nakupenda sana, isiwe ndo tatizo kwako. Yaani inafikia wakati mpaka unanichukia kiasi hiki. Unajua sitaki kuamini kwamba haunipendi. Eh? Haunipendi, yaani utamani utakusalimia. Yaani hivi hapo unaniona tu zenu unanipita. Eh? Kiukweli utaniona mimi msumbufu kwako. Lakini ukweli Claire, mimi nakupenda sana.
Kwani wewe mara ngapi nimekwambia kama nina mtu wangu? Mbona unashindwa kunielewa? Unakuwa king'ang'anizi hivyo. Nina mtu wangu tunapendana, maisha mengine niachie. Au unakuwa king'ang'a hadi soko wa kwenda.
Claire.
Hey, yeah. Oh, oh. Penzi la msela, la msela. Naomba ujifunze kupenda na ikikupendeza naomba ni
Kuna boya akajichanganya.
Sasa hiyo tunapata hizi maisha, mbona kashajua kwenye
Wewe mshamba.
Tulia kwanza, arudi hapa kwanza. Vipi wewe hujatuona wewe?
Ukizingua na kutia mibisu, tulia hapo.
Kwani nyinyi mnataka nini?
Oh, tulia.
Shida yenu nini?
Chukua vitu hapo.
Wajanjalo ishi naye kama kawaida, hatuna muda wa kupoteza basi ile ile.
Kwa nini unatembea bila hela? Dogo tunachukua viatu. Ua.
Vipi?
Safi, karibu Nasibu.
Asante.
Karibu.
Claire. Nimeamua kuitikia wito. Si unajua tena nimeona simu yako ya ghafla. Nikasema je, nikusikilize.
Nasibu, mimi jambo langu ni lile. Sasa unajua bado nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Claire, unataka nizungumzeje? Hivyo unataka niongeaje unielewe? Nisikilize. Kwa saizi sina mahusiano ya aina yoyote na wewe. Tena unielewe. Sina mahusiano yoyote na wewe. Kwa sasa mama, moyo wangu upo kwa mtu mwingine, nielewe basi. Mbona kwa king'ang'a wewe?
Nasibu, kwani nilikukosea wapi?
Nisikilize. Hisia zangu hazipo kwako sasa hivi. Nielewe. Claire, naomba unielewe. Nampenda mtu mwingine, sikutaki wewe. Unanielewa vizuri? Na siku nyingine ukiniita uniambia upumbavu tunagombana. Nahitaji mimi na wewe tubaki tu kama marafiki, maisha mengine yaendelee, sitaki kuchukia. Sasa kama utaendelea hivi, tutagombana. Nampenda mtu mwingine tofauti.
Nasibu.
Claire, vipi? Uko sawa? By the way, bora hata nimekuona hapa. Unajua imekuwa kama bahati mimi kukuona hapa. So, nilitaka kuuliza vipi kuhusu jibu langu? Yaani naona umekaa kimya sana. Shida ni nini?
Hey, yeah. Oh, oh. Penzi la msela, la msela. Naomba ujifunze kupenda na ikikupendeza naomba niwe lecture wako, maana nahisi unadimba, nifanye kionko onyeshe uzuri wako, si unajua umepinda, nikabede ile mimi nakuja kwako, kozi nimechagua kuilinda na kuitunza thamani yako. Mi nimeona dhahabu kwenye gofu, ndo maana halisi ya mapenzi upofu, hata waseme nini watoe povu, na kupenda zalani sina tahofu. Penzi la msela, hujui kanga hujui dela, nachoamini ni ufukara, weswa mapanga swa sigala. We nipe nafasi utaona, utaona nini ni mapenzi. Nipe nafasi utapona, huwezi tena kuwa mwizi. Shaluka sana mimeluka, ila kwako hapo bonge tuta. Shasukuma vya kuvuta, kwa penzi lako msela sijanyoa nasuka.